Mwaka huu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwenyeji wa tunachoita maadhimisho ya 4 ya majeshi ya nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki yanayohusu ushirikiano wa kijeshi na raia, kwa Kiingereza Civil Military Cooperation, katika shughuli za kijamii. Ni maadhimisho ya 4 kama nilivyosema, mengine matatu yamekwisha fanyika huko nyuma, nitasema yalifanyikaje. Katika kutoa huduma za afya kwa jamii na kutoa misaada ya kibinadamu kwa vituo vya watoto na wazee wenye mahitaji maalum kuanzia kesho tarehe 26 mwezi wa 8 hadi tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka huu 2022. Ndugu wanahabari, majeshi ya nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki yanayojumuisha nchi 7 ambazo ni Burundi, Kenya, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Rwanda, Sudani Kusini, Tanzania na Uganda yatatoa huduma hizo nilizozitaja katika maeneo mbalimbali katika mikoa ya Dar es Salaam, Pwani na Mjini Magharibi kwa upande wa visiwa vya Unguja. Jopo la madaktari na wataalamu wa huduma za afya na tiba wapatao 190 kutoka nchi hizo nilizozisema na majeshi hayo watashiriki kutoa huduma hizo za huduma za afya na kinga kwa wananchi katika hospitali na vituo vya afya ambavyo vimeainishwa au vimebainishwa katika vituo vifuatavyo: Kituo cha afya Magomeni katika wilaya ya Kinondoni, hospitali ya Mbagala katika wilaya ya Temeke, kituo cha afya Kigamboni katika wilaya ya Kigamboni na kituo cha afya Kibaha maili 1 katika wilaya ya Kibaha, hospitali ya wilaya ya Bagamoyo katika wilaya ya Bagamoyo na kituo cha afya Mpendae Zanzibar. Ndugu wanahabari, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania likishirikiana na majeshi mengine ya ulinzi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki watakabidhi dawa na vifaa tiba katika vituo vya afya na hospitali nilizozitaja. Aidha, huduma za afya zitatolewa bure, hakutakuwa na malipo yoyote. Ninaomba kupitia kwenu wanahabari tuwatangazie wananchi wafike kwa wingi katika maeneo niliyoyataja ili waweze kupata huduma za afya na huduma za tiba katika maeneo hayo. Ndugu wanahabari, sambamba na utoaji wa huduma za afya, majeshi yetu haya yatakabidhi vifaa vya ujenzi na misaada ya kijamii katika vituo vya watoto na wazee wenye mahitaji maalum. Vituo vitakavyohusika ni kama vifuatavyo: Wilaya ya Temeke, kituo cha watoto yatima Trust Group Chamazi, Hiari Orphans Center Mbagala, Mbagala rangi tatu na makao makuu ya taifa ya watoto Kurasini.
Wilaya ya Kigamboni, vituo vya Lady Fatuma Orphanage Center na kituo cha kuhudumia wazee Nunge. Wilaya ya Bagamoyo, misaada itatolewa katika kituo cha watoto Moyo Moja, kituo cha watoto Moyo Moja na kituo cha watoto Amani Orphanage Center. Katika wilaya ya Kibaha, misaada itatolewa katika kituo cha watoto Shalom Orphan Center Msangani na kituo cha watoto Buloma Foundation Children Picha ya Ndege. Kabla sijahitimisha, niseme kwamba maadhimisho haya ni ya nne na yanaandaliwa na majeshi ya nchi wanachama wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa kupokezana. Mwaka huu Tanzania ndio wenyeji, na kwa maana hiyo Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania ndio mwenyeji. Sasa hii tarehe au hizi tarehe zimekuja kwa maana kwamba shughuli hii itahitimishwa siku ambayo Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania linasherekea siku yake, siku ya majeshi, ambayo huwa ni tarehe 1 Septemba kila mwaka. Kwa hiyo shughuli zote hizi zitahitimishwa hiyo tarehe 1 Septemba 2022, ambayo ni siku ya majeshi kwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Ndugu wanahabari, mwisho, kwa niaba ya mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Jacob John Mkunda, nitumie fursa hii kuwaomba wananchi wanaoishi maeneo ambayo nimeyataja, Dar es Salaam, Pwani na Zanzibar, kujitokeza kwa wingi kuweza kupata huduma zitakazotolewa siku hizo, ambazo kama nilivyosema zitatolewa bure, hakutakuwa na malipo yoyote. Ni matumaini yangu kwamba taarifa hizi zitawafikia wananchi kwa namna ambayo nimesema, na ni matarajio yangu vile vile kwamba wananchi watajitokeza kwa wingi kupata huduma.
Kuna vifaa tosha ambavyo vimetumwa na dawa za kutosha ambazo zimetumwa katika vituo vilivyotajwa. Iwapo mgonjwa ataonekana anahitaji huduma ya ziada, basi taratibu zinazopasa zitafanyika kumpeleka mgonjwa kule anakohitajika. Hakuna yaliyoainishwa kwamba ni lazima aumwe hiki au aumwe kile pale. Wanaenda hospitali kama wanavyoenda kupata huduma kama kawaida. Hiyo itajumuisha pia huduma za macho kwa wale wenye uoni hafifu, kwa sababu kwa hilo pia tumejiandaa. Kuna vifaa vinavyotolewa ikiwemo mawani. Kwa hiyo kwa upande huo wa aina ya magonjwa isiwe kikwazo, kwa sababu dawa za aina zote pamoja na vifaa tiba vinapelekwa katika vile vituo husika, na ndio maana imesemwa ni bure, kwa sababu maandalizi yameshafanyika ya kutosha.